Hi my people. Mnasemaje? Mko aje? Najua mko salama na tunamshukuru Mungu. Mimi sitaki kuongea mengi sana, but let me say this or let me analyze something on the government of Kenya according to Senior Dave's mission. Chief Wakamba, chief wa Wakamba. Is this woman in the Kenyan government serving people or is a chief in that community, just a community? I'm failing to understand, because if she's serving in the Kenyan government, inafaa kuwa amefutwa kazi, afutwe tu kazi straight away. Tell me how a chief in the area can sign someone to work in her village when that person is not talking, is not speaking anything. Maybe the way of communication, he communicates only with the cows. Only with the cows, not a human being. Maybe those or that person who made him to be deaf or to be dumb. Maajabu sana. Which type of a chief is this? Mimi nakosa kuelewa. Ni chief wa community wa Kamba ama ni chief wa government mzima Kenya? Kwa sababu kwani alijifunzia wapi uchifu huyu mwanamke? Mimi najuaga chiefs wako na mipangilio zao kwa zile area ambao wanalinda, and they do their work professionally. Unaonaga hata kwa village yenu unaweza pata nyumba kumi, upate village elder, ukuje upate sub chief, ukuje kwa chief na ukipanda ukiendaga. And they do their work professionally. Yes, huyu mtu umemleta afanye hapa kazi? Yeah. Nani amemleta? Na wakati mmemleta, watu wake wa boma kama wazazi wake ama ndugu zake wamethibitisha kwamba wamemtuma afanye hapa kazi? Mzazi wake amesign, ameitikia mchukue afanye kazi hapo. As a chief, you have to ask those questions. Na wakati mmemchukua amekuja kufanya hapa kazi, in which state is he? Is he normal or abnormal? Ni mwenda wazimu? Hajielewi? Ni kipofu? Ni kiwete? Ni bubu? Hasikii? Inafaa ujiulize hayo maswali. Na kama huyu mtu anaongea tu na ng'ombe, haongei na watu, na kama anaongea na watu ni wale ambao anaishi nao. What about watu wake wakikuja kumuona, ataongeaje nao? Unajua kama wewe ni chief, unafaa ukae chini ujiulize maswali. I don't think that woman is a chief in that area. I think that woman is a chief in the community, in the Kamba community. Si wa government huyo. Because she has to protect citizens from such things. She has to protect citizens From slavery. So najiuliza bado, kwa nini akasaini kwa mtu ambaye hajielewi? Si kama wewe ni chief, tafuta, enda na protocol. Ani fanye mambo yako kiheshima, kiprofessional. Kama wewe ni chief mwenye umechaguliwa kweli userve government, do things in a professional way. So ni chief anaitikia mtu ako vile Charles alikuwa. Hata Charles hakuli chakula jameni, Charles amekonda. And this woman ambaye hata ako na watoto, amezaa watoto, ako pale anasema alisign. You signed as a mother, you signed. And then unasema ati kila community iko na madaktari zao. Okay, hatuwezi ingilia miungu zenu na madaktari zenu, lakini you are serving in government, you are protecting citizens' lives. Why sign someone to work and that person hajielewi? Umenishangaza chief. I don't know which type of chief you are. Kama we ni chief mwenye una serve in the government, then inafaa kuwa unarudi nyumbani. Inafaa kuwa unarudi nyumbani with an immediate effect. Lakini kama wewe ni chief wa Wakamba in that community, ni chief tu wa Wakamba, sio ati uko employed na serikali, ni wewe tu ni chief wa hiyo area ya Wakamba community, si ati Kenya ama wapi, your community there pale tu. Maybe wewe ni chief umechaguliwa na wanakijiji. That's what I mean. Maybe akuwe chief yule mwenye amechaguliwa na community ya Wakamba pekee, asaidie Wakamba, si eti ako kwa government ameajiriwa maybe. Lakini kama umeajiriwa, inafaa ukuwa unarudi nyumbani, inafaa ukuwe urudi nyumbani. You are not a chief. Haustahili uitwe chief. Mwenye alikula kiapo ataserve wananchi. Ai, haifai, haifai, haifai ukuwa unaitwa chief. Why? When you leave people to be working like slaves, to be used as slaves. Ai. Isitoshe, Charles is an officer. Hii ndio serikali yenye karibu inafaa tusaidie. But uko pale kuprotect watu watumike as slaves. We chief, chief, shame on you. Shame on you.